Katika harakati zangu za hapa na pale nimekutana na barua inayohusu maboresho ya tahasusi katika utekelezaji wa zoezi la uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga kidato cha tano kwa kuzingatia utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa. Barua inasomeka hivi: tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania imepokea barua yenye kumbukumbu namba hizi zilizotajwa ya tarehe 14 Machi 2024 kuhusu mada tajwa hapo juu, ambayo mada yenyewe inahusu maboresho ya tahasusi katika utekelezaji wa zoezi la uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga kidato cha tano kwa kuzingatia utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa. Jambo la tatu ni kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania imeridhia pendekezo la tahasusi mpya ili kuondoa tahasusi ambazo zina fani mbili. Pia katika orodha hii, Taasisi ya Elimu Tanzania imeongeza tahasusi zilizopitishwa kwa ajili ya mkondo wa amali. Vilevile Taasisi ya Elimu Tanzania imependekeza kada kwa kila tahasusi kama ilivyoelekezwa kwenye barua ya awali. Kwa hiyo namba 4, barua hii inaomba kwamba kuwasilisha kwako tahasusi pamoja na kada zake zilizopendekezwa kama zilivyoambatanishwa kwenye jedwali hapa chini. Kwa hiyo sasa nimekuwekea jedwali hili ambalo linaonyesha tahasusi na kada ambazo zimewekwa hapo. Kwa hiyo unaona tahasusi na kada zilizopendekezwa. Kwa hiyo kwenye hili jedwali nimekuwekea, nimeambatanisha hapa tahasusi na kada tarajiwa. Karibu, unaweza kupitia mawili matatu, then kama ni mhusika au kama una mdogo wako, una mwanao, una ndugu, rafiki, unaweza kumshirikisha jambo hili kuhusu tahasusi ili asipate changamoto katika hatua inayofuata elimu yake. Karibu sana, na kama kuna jambo umejifunza kwenye channel yetu, na kukaribisha ulike na kusubscribe kwa ajili ya taarifa zaidi. Asante sana, ubarikiwe.